Yes, mtazamaji wa Manara TV, unaosikia hapo nyuma huo mziki ni kati ya moja ya burudani ambazo zinaendelea hapa.
Hayo matarumbeta yanaitwa.
Matarumbeta. Hayo ndo mambo ambayo MBOSSO amezaliwa nayo, amekuwa nayo. Bwana MBOSSO, mambo vipi?
Shwari.
Mwanangu umewaka.
Asante kama wewe tu.
Mi kawaida bwana.
Mama basi mimi mwenyewe kawaida.
Mambo vipi ndugu yangu?
Shwari.
Bwana, nimefurahi sana kukuona usiku wa leo, usiku wa dada yako kipenzi Esma Platnumz, lakini kwenye kutunza sijakuona.
Mimi nimechelewa kufika. Mimi unajua hivi unavyoniona nimetoka Arusha muda huu.
Takriban saa 9 hii.
Ndio nimefika sasa hizi, kwa sababu nilikuwa naendesha mwenyewe. Nilikuwa na shoot kule video yangu na Billnass ya ngoma yake mpya ndio tulikuwa tuna shoot huko. Kwa ndo nimefika sasa hizi, yani nimefika hapa. Jana sijakuwepo, kwa hiyo nikasema leo lazima niwepo. Kwa sababu kesho usiku naondoka Canada. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima nifike saa hizi.
Haya sawa, ngoja nikupe update fupi katika utoaji wa zawadi.
Ndio.
Diamond, Ricardo Momo, Haji Manara wamepanga kutoa milioni 10 pamoja na nyumba.
Ndio.
MBOSSO kama MBOSSO, kitu gani hasa dada yetu Esma anaenda kukutana nacho?
Kwa sababu ni dada yangu, nitamtafuta pembeni nitamwambia. Usijali.
Watanzania sifahamu.
Sio wasifahamu.
MBOSSO, umekuwa ukifanya kazi nzuri sana, especially kimataifa na ndani. Ngoma mpya ambayo unafanya na Billnass So Far. Kitu gani ya number 1?
Number 1.
Kitu gani hasa ambacho umekilenga 2024?
Kufanya kazi kwa bidii, kuleta mziki mzuri kwa mashabiki. Ndo nia tufanye kazi nzuri, watu wapokee, watu support.
Haujachoka, umetoka Arusha, safari ni kuelekea Canada. What is MBOSSO going to do Canada?
Ilikuwa ni lazima nifike hapa kwa sababu ni shughuli ya dada yangu na jana sijakuwepo. Kwa hiyo ilikuwa lazima leo nifike na kesho lazima nisafiri kwa sababu nina show tarehe 2. Kwa hiyo ni lazima nisafiri kutoka kesho.
Neno lake Esma moja ambalo amezungumza siku ya jana ni kwamba hii ni ndoa yake ya mwisho. Unakubaliana nayo?
Naamini 100%.
Wewe kama mdogo wako unafikiri ndoa ziko ngapi sasa hivi?
Hizo nyingine mimi hazinihusu, mimi naitambua hii hapa.
Hii ya leo hii unaitambua.
Hii ndo naitambua.
Una lipi la kumwambia sasa dada yako katika maisha yake mapya ambayo ameamua kuanza?
Mimi sijawahi kuingia kwenye ndoa, kwa sina cha kumfundisha, ila naweza nikamwambia tu dada yangu, ndoa ni ustahimilivu. Kwa sisi ambao tumekaa na wazazi wetu tumeona wamegombana, wanarudiana, wanakaa sawa, ndio maisha ya ndoa yanavyokuwa. Kwa hiyo namwombea kheri kwenye ndoa yake, wakakae kwa amani kama walivyojuana, wakazoeana na wakapendana, basi Mwenyezi Mungu atie baraka kwenye mapenzi yao na ndoa yao na familia yao kwa ujumla, ije kuwa na amani tele.
MBOSSO, umri unaenda MBOSSO.
Umri unaenda.
Tunaoa lini?
Nitaoa.
Lini?
Nitaoa na kaka zangu hajaoa, mimi na nini shehe? Nitaoa.
Lakini katika kitu ambacho kimehit sana points siku hii ya leo ni ugomvi wa kaka yako Diamond Platnumz na Zuchu. Huko pale kati kidogo.
Hilo siwezi kuligusia. Hapo unamgusia bosi wangu na msanii mwenzangu. Kwa hiyo siwezi kuligusia hata kidogo hilo.
Lakini wanafamilia wamegusa yao bwana, tusikie kwanza.
Hao na familia, mimi msanii.
Lakini umependezwa na kitu ambacho kimetokea ama hakijakupendeza?
Wao watachopendezewa nacho, mimi nitapendezewa nacho.
Hicho hicho.
Hicho hicho.
Hauchagui upande.
Ila napenda niwaone wakiwa na furaha.
Ndio. Neno lako la mwisho kwa wasanii ambao wamekuwa sana wakiwabeza wasanii wachanga wanaokuwa. Tumeona juzi post hapo ya Jay Melody kwamba ametoa ngoma yake imetumika katika Miss World, lakini watu kama wanaipuuzia fulani hivi.
Mimi naogopaga sana kuingilia vitu vya pembeni. Mtu akiongea hivi na mimi kukiingilia, unaweza kaongea kitu vizuri kikawa kibaya, unaweza kaongea vitu kibaya kikawa kizuri. Ila naomba tu mashabiki wanapoona kitu kizuri wa support. Wasio na support tu kwenye vitu ambavyo labda udaku, sio tukifanya vitu vya umbea, sijui MBOSSO kafanya hichi au Jay kafanya hichi au Diamond kafanya, kwenye mambo kama hayo ambao ni hatua kubwa za wasanii wa support kwa ukubwa. Yeah.
Lakini MBOSSO, umekuwa msanii mkubwa na unazidi kukua kadri siku zinavyozidi kwenda. People are waiting kuona collab moja wapo na wasanii wako wa zamani kutoka Yamoto Band. Is it going to happen au ni muda sana?
Soon, soon kabisa. Kila kitu tushakamilisha. Ni masuala ya kuweka sawa kati yangu mimi na wenzangu, tunatoa
Neno langu la mwisho ni kwenye concert yako uliyoifanya juzi kati ya Hamaa, ambayo video yako ilitembea sana kuonekana kwamba kitambo maisha yalikupiga ndugu yangu.
ya mahusiano ya.
Unakimbia kwa mchizi, mchizi kumbe.
Mahusiano yana changamoto tofauti tofauti. Kwa hiyo tunatakiwa tuzikumbatie. Tunapotakiwa kufurahi tufurahi kwenye maumivu. Maumivu huwa yanakuja na yatapita. Kwa hiyo ni sehemu ya mahusiano.
I wish all the best brother.
Bwana mtazamaji wa Manara TV, Mbosso Khan kutoka Wasafi Classic. Bwana, mambo mengi sana yanaendelea hapa na usikae mbali na Manara TV, tuna mengi sana ya kukujuza usiku huu wa leo. Jina langu ni Pablo Almas, nyuma kamera Super Jared. Mlindo anayenifanya ninang'aa, lakini sura bado inakataa. Shukran sana, bye bye.